Hawa ni baadhi ya wananzengo wa kijiji hiki cha Sumbugu kilichopo hapa wilaya ya Misungwi. Wamekutana hapa kwenye kikao kilichoitishwa na mkuu wa wilaya hiyo Johari Samizi.
Kwa ndugu zangu Wanasumbugu, Wanaigongwa, mimi leo nimekuja kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kujitambulisha kwenu, kwa sababu tangu nimezaliwa leo ndo nimefika hapa. Lakini la pili nimeshalizungumza, nimekuja hapa kusikiliza kero, changamoto kama zipo.
Ujio wa kiongozi huyo ukafungua pazia kwa wananzengo hao kueleza yanayowasibu moyoni.
Upande wa kina mama, upande wa kujifungua tuko vizuri, isipokuwa katika upande wa matibabu, sijui ni sehemu ya mganga. Yaani ukienda pale kwa kweli ni shida. Ana kauli ambazo zingine zinakatisha tamaa yule mganga wetu. Kuna mama mmoja hivi mnene mnene hivi, yule ndo anatupa shida, lakini kwa upande wa wauguzi wengine hawana tatizo kabisa, isipokuwa ukienda kwenye matibabu ndo kuna changamoto.
Kwa kweli wamama kila siku wanakuja, wanapotoka hospitalini wanalalamika, kauli, matusi, huduma haziendelei, huduma ni mbaya. Kwa ujumla tuseme mganga yule hatufai.
Maanake ni mganga, yeye ndo Huduma za dawa zipo, mganga ndo shida.
Ni mganga. Shida ni mganga. Maneno yake yani matusi wa mama wanapokuja kila siku wanalalamika.
Na hii sio mara ya kwanza kutamka kwamba tutalifanyia kazi. Nadhani tuna awamu kama tatu tunalalamika kwa ajili ya mganga, lakini majibu hajitoshelezi. Naomba mtusaidie kabisa hii, kwa sababu tukifika pale ilikuwa ni kero.
Ofisi ya mganga mkuu imeshaanza kufanyia kazi. Mwezi wa 5 tulikaa kikao, na kwa kikao hiki naomba nilichukue tukalifanyie kazi zaidi. Nadhani majibu tutayapata mapema iwezekanavyo.
Upele ukapata mkunaji, sasa mganga huyo kutafutiwa sehemu nyingine ya kwenda.
Hao wanafanya visa kituo hajakipenda, maana wengine wanatafuta visa tu ili watolewe. Sasa hapa anaona mbali, tafuta mbali zaidi.